Mwanamuziki ambaye anaunda kundi zima la Rostam, nikimzungumzia basi Roma Mkatoliki, ameweza kushusha bonge moja la dongo kupitia basi Insta story yake. Tunakwambia hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima kupitia bwana Insta story yake. Roma Zimbabwe ameweza kushusha bonge moja ya caption kwa watu wote na kusema kwamba nimeshuhudia mke anamuaga mume wake anatoka na kwenda club, tena anatoka na rafiki wake wa kiume na mume anamruhusu fresh tu atoke, mume analala ndani mwenyewe, na usiku mwingi mke anarudi na mume anamfungulia mlango vizuri tu bila wasiwasi. Sijui ndio mnaitaga open relationship. Unajua bwana, kuna kipindi fulani Stamina aliweza kutoa ngoma ambayo ikionyesha kabisa ni maisha yake halisi, maisha yake ya ndoa ambayo yeye yameweza basi kumkabili, yeye ameweza kumkuta na kuachilia kibao na kusema kwamba kwenye verses ambazo ameweza kuzimba mule ndani imeonyesha dhahiri kwamba Roma bwana ishagi kuaga na mke, kuaga na mchumba kwanza, lakini akafikia stage ya kumvalisha pete, akamuoa kabisa, wakaenda kanisani, watu wakachangia pesa za michango, wafanye harusi, so wakaenda kanisani, akamuoa, wakaenda ukumbini, waka have fun, lakini akatokea bwana mchezaji mmoja wa Simba, kwa wakaenda kumlaghai mke wake na mpaka basi kufikia kitendo cha mke wa Roma kuweza basi kumsaliti mume wa, I mean kitendo cha Stamina kuweza kusalitiwa na mke wake na kufanya basi ndoa yao kuweza kuvunjika. So hii hapa bwana ilikuwa ni moja kati ya track ambazo Stamina yeye kama yeye aliweza kuziimba ikionyesha basi ni uhalisia wa maisha yake ambayo yanamkabili. So Roma bwana na yeye akaamua basi nyimbo imetoka of course ni muda mrefu mrefu hivi kidogo, lakini tumeweza kuona kwamba kuna usaliti ambayo unaendelea kati ya watu ambao wako kwenye ndoa, wako kwenye mahusiano, na yeye bwana Roma naye akaamua kufunguka na kuandika caption hii hapa kuhusiana na watu ambao wanaendelea basi kuwa kwenye mahusiano kimapenzi au ume na mke, lakini wanaamua kuondoka majumbani kwao na kuaga waume zao au wapenzi wao kwamba mimi bwana naenda sehemu fulani, naenda ku have fun na mtu fulani. So yeye ameona amesemea kwamba hii hapa ni kwamba wanaona kwamba ni open relationship. Unajua bwana, tumeweza kuona Will Smith pamoja na mke wake, wao walisema kwamba as long as wanapendana, as long as wanaendelea kwa pamoja, sio mtu akitaka kucheat acheat tu, lakini arudi kwenye mahusiano yake, lakini arudi nyumbani akiwa na respect, tofauti na kusema kwamba oti oh sijui nimetoka kucheat, kwa mimi hapa sasa hivi sijui tuachane na vitu kama hivyo hapo. So hii hapa imekuwa ni kama vile dongo ameamua kulishusha, au kuna kitu ambacho kimechafuka, au kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake yeye au kwa mtu wake wa karibu. So ndio maana akaamua kushusha bonge moja ya caption kupitia Insta story yake. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na kusubscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine.